Mtazamaji, ni kwamba watu wanne wamefariki na wengine wawili kunusurika huko Kitui baada ya gari walilokuwa wameabiri kusombwa na mafuriko katika barabara ya Kitui kuelekea Matinyani. Wakati huo huo, familia 500 kutoka kaunti ndogo za Teso Kusini na Teso Kaskazini zimeathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. David Muthoka anatuarifu zaidi.
Gari hili aina ya double cabin lilikuwa likivuka daraja katika eneo la mto wa Mutindi, barabara ya Kitui kuelekea Matinyani, eneo la Kakumuti, wakati daraja hilo lilipobomoka. Waliokuwemo katika gari hilo wakisombwa na maji ya mto huo, huku dereva na msaidizi wake wakiponea chupuchupu. Mwili mmoja umekwama kwenye gari hilo, huku miili mingine mitatu ikipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Kitui. Na katika maeneo haya ya Teso, madhara ya mvua kubwa yanazidi kushuhudiwa. Hii ni baada ya mito ya Kamolo na Malaba katika kaunti ndogo za Teso Kaskazini na Teso Kusini mtawalia kuvunja kingo zake, wenyeji wakisalia kukadiri hasara.
Hata nikimtembeza area yote mtaona maji imepita mahali, kila mahali. Ni kila mahali imepita, imebeba kitu, kila kitu. Kama mimi ng'ombe, kama ingekuwa nyumbani ng'ombe zingekufia msituni kwa sababu maji ilikuwa zaidi.
Imeua mahindi yetu, mutama, miwa, mboga na mang'ombe.
Kwingineko, ghadhabu ya mvua hii inazidi kushuhudiwa katika kaunti za Marsabit, Wajir na Garissa, huku wenyeji wakilazimika kuhama makwao. Haya yanajiri huku idara ya hali ya anga nchini ikionya kwamba mvua kubwa itazidi kushuhudiwa kati ya leo na Jumapili. Hii ni katika kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, Lamu, Nairobi, Nyeri, Kiambu, Nyandarua, Murang'a, Embu, Meru, Kirinyaga na Tharaka Nithi. Kaunti nyingine ni ikiwemo Kitui, Machakos, Makueni, Taita Taveta, Busia, Kisii, Nyamira, Kericho, Bomet, Nakuru, Narok, Migori, Marsabit, Mandera na Wajir. David Muthoka, Runinga ya Citizen.